It's official kwamba Mbosso Khan hayupo tena WCB, ameondoka na amekuwa ni msanii wa kujitegemea na ameondoka kwa amani. Diamond Platnumz naye amethibitisha hilo akisema kwamba amempa baraka zake zote na amemwacha akapambane ajitegemee, lakini bado anaendelea kuwa kama sehemu ya familia ya WCB. Kwa hiyo ni good vibes, hakuna shida yoyote katika safari ya Mbosso kuondoka WCB, na imekuwa ni kitu ambacho kiukweli labda watu wengi hawakukiona kama kinaweza kikatokea anytime soon, kwa sababu ya namna ambavyo Mbosso alikuwa na chemistry kubwa sana, na sio tu record label ya Wasafi, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akimheshimu wakati wote. Hata ukiongea naye kwenye interview amekuwa ni mtu ambaye anamuongelea vizuri sana Diamond Platnumz, na maisha yalikuwa ni mazuri kwa maana ya mahusiano yake na record label ya WCB, lakini kwa sasa Mbosso ni msanii huru. So tupo hapa kuzungumzia kuhusiana na hii issue baada ya kupumzika kwa muda mrefu sana kupitia show ya Recap. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. I hope tulikuwa tumemiss sana hii chemistry, hii combo ambayo maybe imekaa kimya kwa muda wa miezi.
Yeah.
Ni miezi imeshapita sasa hivi.
Acha uongo.
Inawezekana wiki chache, lakini tukawa naona kama ni miezi kwa sababu ya
Wiki kadhaa tu. Yeah, man.
No, sio wiki, sio wiki.
mazoea ambayo tumekuwa nayo.
Wiki kadhaa.
Ni miezi.
Kama miezi miwili hivi.
Last time mwaka jana.
No, no, no.
Kama miezi miwili.
No, mwaka huu tumefanya, lakini mwaka mpya.
Mwaka huu tumefanya bana.
Kweli?
Acha usahaulifu.
Tumefanya recap, mambo ni mengi sana.
Mwezi Januari mwanzoni pale tulifanya.
Basi ni mwezi na kama na wiki kama 2 hivi.
Yeah. Okay.
Basi tukubali hivyo sawa. Lakini sidhani hata kama mwezi inapita.
Tukubali.
Mwezi?
No. Tumefanya recap tatu mwezi Januari.
Mwezi Januari inawezekana ni kweli anachokisema ni kweli.
Basi mwezi mmoja.
Yeah. So due to public demand, Recap imerudi tena.
Yeah.
Unajua vitu ni vingi sana, tunaamua kujigawa kidogo, lakini malalamiko yamekuwa ni mengi sana, baadhi ya watu wakitaka kwamba tufanye walau recap ziwepo wakati wote. Ila tutaifanya kwa muda, nafikiri itafika time tena. Kuna vitu vingine itabidi tuviache vipate nafasi, au sio?
Sure.
Yeah.
So inakuwaje? Tuko vizuri?
Kama
Mungu yu hai always.
Mungu yu hai.
Yeah.
tuko njema kabisa.
Safari ya Mbosso kuondoka WCB, najua sisi kwa sababu tunajua vitu vingi sana, tushaanza kusikia hizi story mwanzoni kabisa, na kuna mambo mengi yalikuwa yanaongelewa of course. Kwa nini labda Mbosso kaondoka WCB? Uongozi hauwezi kusema, ila kwa sisi ambao tupo kwenye hii industry kuna vitu vingi ambavyo huwa tunasikia na tunaamua kuviweka chini ya carpet hivyo hivyo mpaka vitakavyokuwa official.
Yeah.
Muda mwingine tunalinda image za hawa watu, mahusiano na vitu vingine. Lakini hili swala la Mbosso kuja, I mean kuondoka WCB, maybe imekuwa surprise kwa mashabiki wengi, ila kwetu sisi halijatushangaza hivyo kwa sababu ya vitu ambavyo tayari tulikuwa tunavifahamu before, au vipi?
Wengi sana.
Sijajua nyinyi kwenu. Kwanza tukianza na taarifa ya Baba Levo ambaye ndo alikuja kuitoa kwa mara ya kwanza kabla hata ya uongozi wa lebo kusema, kwa maana ya Diamond, and then Diamond baadaye akaja kukanusha akisema kwamba haya yanayozungumzwa kuhusu Mbosso sio ukweli mpaka pale mimi au Mbosso mwenyewe tutakavyotoa taarifa ya kueleweka.
Yeah, alipost ile. Yeah.
Baadaye tena kama siku mbili mbele, Diamond huyo huyo anafanya interview Clouds akiwa Dodoma kule, anakuja kuweka wazi kwamba ni kweli Mbosso ameondoka. Alikuja kwangu wiki iliyopita akataka kuniambia kwamba anataka kuondoka na alikuwa tayari kulipa kama Monde angetaka amlipishe. Sijajua mlizionaje hizi taarifa, kwa sababu Baba Levo alitoa, then Diamond akaja akakanusha. Na msema Baba Levo hapa kwa sababu yeye yupo kule.
Yeah.
Unajua ni mtu ambaye yupo kwa Diamond mara nyingi. Kwa hiyo vitu vingi anavyoviongea hata kama sio official, tunaamini hajakurupuka tu, ni vitu ambavyo vina ukweli.
Hawezi kuongea tu, Hajakurupuka, Yes kabisa.
Lakini kwa nini Diamond alikuja kukanusha and then siku mbili mbele anakuja ku clear kwamba ni kweli Mbosso kaondoka? Ni kitu ambacho mimi kidogo niona kama kimekaa kimigongano, hakikukaa sawa.
Alafu unajua issue, unajua issue ya kuondoka msanii kama Mbosso.
Yeah.
Msanii ambaye kwa asilimia kubwa hakuna ambaye alikuwa anategemea Mbosso atatoka Wasafi. Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize alitoka, alijitoa Wasafi akafungua lebo yake.
Yeah.
Rayvanny vile vile akajitoa Wasafi akafungua lebo yake. Wale ambao wengine kina Mavoko ambao walitokaga vile, tunaona ambayo pia yaliendelea. Umezungumza vizuri sana kuhusu Mbosso. Ukaribu wa Mbosso na Diamond. Mbosso jinsi ambavyo anamzungumza Diamond. Yaani Mbosso alikuwa hatoi ngoma mpaka Monde ipitishe. Bigi isikilize hiyo ngoma hapo. Yaani ni mtu ambaye roho yake, unaelewa?
Diamond kwake ilikuwa kama ni familia.
Familia na mpaka sasa hivi. Lakini pia Mbosso ni miongoni mwa wasanii pale Wasafi ambao ni biashara pia kwa Diamond. So hakuna ambaye alikuwa anategemea hata siku moja Mbosso atajitoa Wasafi kwenye kipindi cha hivi karibuni. Ukiangalia hata Disemba hapa zile ngoma zilikuwa zinatoka nini, show za Wasafi, Mbosso atakuwepo. Kulikuwa hakuna ishara yoyote ya Mbosso kujitoa Wasafi. Sasa tuje kwa Baba Levo, kile ambacho alikiandika kwamba hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa asilimia kubwa hajakurupuka tu kuandika vile, kwa sababu unajua Mbosso ni biashara ya bosi wake Diamond.
Yeah.
Unaandikaje taarifa nzito kama ile bila ruksa yoyote, bila kujua itakuwa na madhara gani? So ni wazi kabisa kwamba mambo yote yalikuwa tayari yameshafanyaje, yameshafahamika, na hiyo mambo sio ya kulipa yalikuwa tayari, yani huko nje tu yamechelewa kufanyaje kufika.
Kutoka
Sasa why pengine Simba aliandika vile? Unajua yeye ndo mkurugenzi, na kama ni mkurugenzi ameongea labda Baba Levo, Mbosso kajitoa, tukamwona Liza sijui amesema lebo inataka wasanii
sita.
sita sijui nini, wanaongea watu wengine, yeye kama boss au uongozi unasema nini?
Yeah.
So labda aliamua kuandika vile ili tu kuzima zile kelele nyingi za watu. Maybe alisubiria muda sahihi wa kulizungumza na vitu kama hivyo.
Unajua it was just out of nowhere. Yani hakuna kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusu Mbosso kipindi hicho.
Yeah.
Sure.
Sema tu Baba Levo labda ni mtu ambaye labda amekosa ile kaba wanasema.
Yule anakakaba yule.
Hana siri, ni mropokaji. Na labda nijaribu kuelewa alichokijibu Diamond ni kama kumkanya Baba Levo asiwe anakurupuka kwenye vitu serious kama vile, kwa sababu ile ni taarifa kubwa sana.
Yeah, kabisa. Kubwa.
Nakumbuka pia hata Romy Jons alifanyiwa interview Clouds, I mean Wasafi, akasema kwamba Baba Levo sio msemaji wa WCB.
Wasafi.
Kwa hiyo hakuna namna ya kusikiliza ama kukiamini anachokisema sana, ingawa hii haimaanishi anachokisema Baba Levo sio cha ukweli, kwa sababu tayari tumeshasema yeye yupo kule. Kwa hiyo yuko muda mwingi anajua vitu vingi, na kwa heshima alionayo kwa Diamond hawezi kuja kutoa taarifa ya uongo.
Ya uongo.
Sema anatoa taarifa bila ruhusa. Ni sawa na mbea ambaye anakupa taarifa hata kama sio, I mean haiwezi kuwa ya uongo, lakini haijapewa ridhaa ya kutoka kwa wakati huo, au sio?
Yeah.
Lakini mimi kidogo ambacho nilikiona, unajua ilichukua muda kidogo mpaka Diamond kuja kureact kwenye Insta story yake kusema kwamba mpaka taarifa rasmi itakapotoka, si ndio? Means kama hiki kitu Baba Levo angekuwa amekisema tu and from nowhere. I mean tungeona hii clearance imetoka mapema sana. Yaani si alishare taarifa hiyo usiku and then ikapita maybe kama siku mbili tatu hivi ndo Mondi akaja.
Yeah.
Means kama angekuwa amekurupuka kwenye kutoa hii taarifa siku inayofuatia ama baada ya muda mchache tu tungeweza kuona reaction.
Lakini kauli yake kusema kwamba puuzeni, manake ni kukanusha alichokisema Baba Levo.
Na mimi nasemaje? Vipi kama Baba Levo alitumwa kama chambo kuweza kuzivujisha hizi taarifa ili baadaye tusije tukaona mikanganyiko tu kwamba Mbosso imekuja
Yalituma sikute.
Okay.
imetokea tu tumeonaona
Kwa
Kwa unaamini haijatokea kwa bahati mbaya.
signs na nini. Yeah, yani kuna namna fulani hivyo ametengeneza kutokuweka ukali wa hii taarifa ama ukali wa hiki ambacho kinachukua nafasi kwa sasa hivi.
katumwa yule.
Ndicho nachokiona.
Lakini pia ukiangalia pia Simba bado pia hajalizungumza rasmi, kwa sababu kama asingefanya interview na Ayo asingeongea pia.
Yeah.
Na naamini huenda tusije tukaona lolote ambalo limechukua nafasi kuhusiana na hii taarifa.
Kwa ina maana tungebaki na taarifa yake ya mwisho
Yeah, yani
Ya mwisho, yeah.
kwamba mpaka taarifa rasmi itakavyotokea.
Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho mimi naona sijui, kwa sababu kama mtu mmeachana vizuri, hakuna shida yoyote, hamjalipishana na ni familia kama ambavyo inaonekana na nini, walau kungekuwa kuna ile
yeah.
Kumwaga mtu kuna namna fulani hivi.
kumwaga vizuri. Kuna yani hata kuna official letter ambayo inawekwa na WCB.
Ingekuwa imetoka. Yeah.
Tunaamini Diamond ni CEO, akisema neno lake ina maana ndio taarifa ya kampuni.
Sure.
Lakini wao kama kampuni, to set the record, walitakiwa wawe na official taarifa official kabisa kwamba ni kweli hivi na hivi, Mbosso tuko naye tena, kila laheri, mambo kama hayo, kumwaga vizuri kwa amani. I don't know, maybe wanaandaa, lakini mpaka haya Diamond anakuja kuyasema, Diamond anakuja kuongea kama tu sehemu ya kutoa neno lake yeye kama CEO, anaonaje sasa hivi kijana wake kaondoka.
Walikuwa wanaandaa. Yeah.
Lakini umuhimu wa official letter kutoka kwa uongozi wa WCB ni kitu muhimu. Kumbuka nitakutolea mfano mzuri, issue inayoendelea kati ya Malema sasa hivi na Elon Musk.
Yeah.
Umeona Malema baada ya Elon Musk kusema jamaa awekewe vikwazo, atangazwe kama mhalifu na nini, Malema akamjibu yeye kama Malema.
Tangazo kama mhalifu na nini, yeah. Yeah.
Unaelewa? Yeye ni mwenye chama chake kile cha EFF, EFP sijui, si ndio?
Yeah.
Lakini chama chenyewe kimekuja na statement official, mbali na kwamba Malema tayari amekusha sema, bosi wa chama amesema, lakini chama kama chama ni taasisi inakuja na official statement kwamba sisi msimamo wetu kama chama uko hivi.
Of yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ingekuwa hivyo, Simaanishi kwamba hii ni big deal kwamba kuna lazima, lakini professionally wao kama WCB wangekuwa na haja, mtu wameagana naye vizuri, sio kwa ubaya, at least kumwaga. I don't know, maybe wana plan ya kuja kufanya party baadaye.
Yeah, na mimi nafikiri hivyo hivyo.
Yes, lakini tu ile taarifa rasmi kwamba WCB wametangaza kama wao na Mbosso sasa hivi wanaachana na vitu vingine.
Labda tuwape muda. Unajua mimi ambacho nilikuwa nakiona hapa, kuona Diamond kutokutoa, amini kutoa exclusive interview kwenye media yake mpaka ayo kumuuliza na kuamua kuwa tayari kuzungumzia hilo swala.
Yeah.
Yaani tayari nilikuwa naona tayari kuna mazingira fulani hivi ambayo hawa tayari wamekwisha kumalizana na kila mmoja na hamsini zake. So wameona kuna haja maybe ya kufanya labda exclusive Mbosso pale Wasafi FM, maybe kufanya kuzungumza au kuagana kwa namna yote, kwa sababu hawa jamaa wana empire yao ambayo inawaruhusu kwa namna ya ufikishaji wa taarifa kuanzia kwenye page ya WCB media au vyovyote vile ambavyo wangeweza kufanya. Hiki ni kitu ambacho tungekiona tangu muda, lakini kuona amemwaga mchele kwenye kuku wengi kupitia
Media nyingine.
media nyingine, alafu ndo hivyo tu juujuu akasema kwamba alafu katoa paka baraka. Uliona kabisa alisema yote ambaye atamnania atamzingua, sio kanizingua mimi na nini. I see like sijui kama kutoka kuna kitu kingine ambacho kitafuata baada ya hapa.
Yeah. Umeona eh? Kwa sababu tayari watu washaijua hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokisema ndio hivyo, kama unavyosema hakuwa na haja maybe sio Mbosso kwenda kufanya interview, no.
Kabisa.
Lakini wao kama Wasafi kwenye page yao ya WCB, sio Wasafi Media, page ya WCB
Yeah.
WCB, yeah.
wakatoa ile statement kwamba ni kweli Mbosso la hatuko naye, tumehivyo, tunamshukuru kila laheri, vitu kama hivyo.
Yeah.
Mbosso naye walao wakaposti kushukuru, au sio, kwamba anaanza maisha mapya.
Yeah, kazungumza. Yeah man, yeah man.
Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa
Mimi nafikiri wataandika. Mimi nafikiri haina shida.
wakati ambapo tayari watu washajua.
Issue si kwa nini tu. Unajua watu kujua sio tatizo, Chris.
Lakini
Okay.
Waweza wakajua watu kwamba kweli Mbosso hayupo Wasafi na vitu kama hivyo, lakini mimi naamini bosi kama bosi akiamua kuja kuandika kumshukuru Mbosso, unajua zile kumtakia maisha mema huko alipo, lakini pia WCB page yao wakiandika haitakuwa na madhara pia.
Okay, labda inawezekana unachosema ni sawa, lakini kuna ile uzito wa jambo. So labda wao hawajalipa uzito swala la Mbosso kuondoka WCB. Ndio kitu ambacho naweza nikakichukua hapo. Unaelewa vizuri?
hata mimi ndo nachokiona.
Kama umeipa uzito na ni mtu ambaye ni biashara kubwa ya WCB, hawezi kuondoka hivyo kienyeji. Kweli mmemalizana huko kimakaratasi na nini, lakini huko kwenye public ambapo mlikuja kumtambulisha. Unakumbuka? Mbosso alitambulishwa kama walivyo wasanii wengine wote.
Yeah.
So the same thing mnapokuja kuachana lazima kuwe kuna utambulisho, I mean statement rasmi kwamba okay, tumedumu naye kwa miaka kadhaa, tumefika mwisho, we just tuna cut ties, au sio bwana?
Tangazo rasmi ya.
Kila mtu anachukua 50 zake.
Sure.
Kwa hiyo sijajua, hii kidogo inanifanya nifikirie maybe kuna something fish.
Mi mwenyewe nahisi ni kama hakuna kitu kizuri
Sidhani.
Yeah.
ambacho kimeendelea baina yao.
Sidhani. No,
Kwa sababu
Maybe I'm just thinking.
sidhani.
unajua hata ukiachana na lebo yenyewe kutoa official statement, msanii mwenyewe angeweza kutangaza tu.
Yeah.
Yaani ukiachana kwamba sisi sasa hivi tumeona katoa ule utambulisho kwenye peji yake na nini, ilikuwa tu ni kwamba okay, nawashukuru sana, mimi kwa sasa hivi siko WCB hivi na hivi, ya 1 2 3, angeweza kufanya hivyo.
Kabisa Unakumbuka Rayvanny kipindi anaondoka alifanyaje?
Yeah.
Unajua lakini kitu kimoja, unajua lazima muelewe kitu kimoja. Mimi nafikiri ni swala la muda tu.
Kwa ni mapema sana.
Ni swala la muda. Unajua Mbosso kuna wengine bado hawaamini kama Mbosso anatoka Wasafi.
Okay.
Why?
Unaona? Mashabiki na unajua zile. Yaani kwamba bado hawaamini kama Mbosso anatoka Wasafi. Imekuwa ni taarifa ya hafla sana. Lakini pia naamini hata wao kuna namna ambavyo yeye Mbosso mwenyewe pia ile tu kuandika kuaga pia familia yake kwenye mtandao. Nahisi pia bado anaona sio muda sahihi wa kuandika labda au ni mapema.
Diamond kusema lile neno lake kwamba nimemruhusu, alikuwa amempa go ahead Mbosso ya kuandika hicho ninachokisema mimi.
Sure. I mean.
Na kitu kingine, baada ya taarifa za Baba Levo and then Diamond kuja kuandika, Mbosso alifuta tu post kwenye page yake, akawa ameacha kwenye bio signed under WCB. Baada ya statement ya Diamond kufanyiwa interview kusema kwamba Mbosso hayuko, nimempa baraka, masaa machache mbele Mbosso akaitoa signed under WCB.
Yeah. Anaitoa.
Unaelewa vizuri? Kwa tafsiri yake ni kwamba alikuwa anasubiri kwa kauli ya mkubwa ya mwisho. Kwa kama ingekuwa kauli jamaa ashatoa, na ingekwenda jamani, ndio ilikuwa hivi, tumeagana kwa amani.
Basi anasubiri pia
Subiri nini?
Hamna kitu hapo.
kwa upande wa
Hiyo imepita.
Wakati watu tushasahau mpaka tushasahau hizo story, tumehama kwenye maisha mengine.
WCB kuandika chochote. Haina shida.
Sema Chris Nesco.
Haina shida.
Chris Nesco. Ngoja mimi naona hapa kuna kitu fulani. Unajua ile ni kampuni.
Yeah.
And tumekusha kuona wametoka wasanii zaidi ya mmoja, si ndio? Alianza Richard Mavoko, akafuata Harmonize, akafuata Rayvanny. Kila mmoja ametoka kwa wakati wake, kila mmoja ametoka kwa sababu zake, si ndio? Na hisi kwa sasa hivi umeona Kutokana na kwamba ndio lebo kubwa kwa Afrika Mashariki and kumekuwa kuna wimbi la wasanii kuondoka pale ambavyo maybe kuna mazingira fulani ambayo wangeweza kuyatayarisha kama okay wanaagana kwa amani, ingekuwa ni topic kubwa sana, lakini pia unajua kuna tofauti kati ya mazingira ambayo kwa sasa hivi wameweza kuyafanya huyu msanii kuonyesha kwamba hayupo tena kwenye hiyo lebo ama anaupush muziki wake kivyake, tofauti na vile ambavyo labda wangetangaza, kwa sababu ingekuwa topic watu wangetaka kujua Mbosso ni attention ingekuwa ni kubwa, alafu na huenda kwenye upande wa kampuni ni kama inatoa dosari, wai wasanii wanatoka kila baada ya muda fulani na nini, so hawajataka labda iwe big deal sana, tofauti na vile ambavyo mwanzo imekwisha kutokea kwa wasanii wengine, na hii itakuwa hivyo
Yeah. Anyway, ni mawazo tu, lakini mimi nina mawili. La kwanza, inawezekana Mbosso aliondoka muda mrefu WCB. Maybe hata pengine hata mwaka jana.
Namna.
Na nawaza sasa mtazamo wangu. Kama inawezekana maybe hizi taarifa zimekuja.
Sasa mbona kati ngoma hizi over ina wewe oh, bado wewe kama umetoka WCB unatoa kwa nini unatoa kazi ambazo ni biashara ya WCB?
Sasa kuna zile ngoma ambazo ninachokisema simaanishi labda sio ameondoka ba mwaka nyuma, inawezekana labda tumpata
Yeah.
mpaka Disemba au Novemba.
taarifa wakati pengine miezi miwili au mwezi mmoja na nusu nyuma.
Wakati kama tuko Bongo man, wakati ule remix ilikuwa tayari pale unahisi remix ya Chino.
Yeah. I don't know, I'm just thinking. Ninachosema hivyo ni kwa sababu ya wao kama wao walishaizoea hiyo tayari kwamba Mbosso ameondoka, au sio? Yaani kama lebo, kama kampuni walishatengeneza mazoea kwamba hatuko naye tena, ana maisha yake. Kwa hata huku na wao wametutengenezea mentality na sisi tuzoee kitu ambacho hakizoeleki, kwa sababu Mbosso hakuwa tu kama chawa wa WCB, alikuwa ni msanii tena tegemezi WCB.
Yeah, msanii
Na mimi naamini pia kwa upande mwingine sasa, kwa upande mwingine japokuwa Simba amesema kwamba nimempa baraka zote, lakini mimi naamini tu anaweza kubali kwa sababu ya maumivu ambayo kayapitia nyuma kwa kina Harmonize,
Yeah.
Harmonize,
naelewa zile, akawa tayari moyo wake umekuwa una ganzi, basi kama akataka kwenda aende tu, lakini naamini kibinadamu itakuwa anaumia pia kumpoteza Mbosso.
Anaumia. Biashara kubwa ile, yeah.
Yaani Mbosso ambaye wakati huu akiachaga ngoma sasa hivi utaona watu wanaandika hivi Mbosso mashairi unatoa wapi? Wakati ambao watu wanamzungumza Mbosso ni miongoni mwa wasanii wazuri sana kwenye kuandika,
sure,
Yeah.
kipindi na kutoa hit kibiashara, lazima bosi itakuuma sana.
na kutoa hit, yani sio tu kuandika. Yeah.
Yaani lazima, mimi naamini hii, japokuwa Simba akasema amemruhusu, lakini najua tu moyoni anaumia kumpoteza Mbosso. Lakini kingine pia, nini kimemfanya Mbosso ajitoe Wasafi? Kwa sababu Harmonize alitoka kwa sababu zake maalum ambazo aliongea.
Yeah.
Unaona, Rayvanny pia vile vile tunaelewa. Konde katoka amefungua lebo yake. Rayvanny katoka amefungua lebo yake. Mavoko alitoka vile vile pia pakawa pana shida. Yaani ilikuwa hakuna amani kihivyo, hakuna amani. Je, Mbosso nini kimemtoa Wasafi kwenye kipindi ambacho utegemei, kwa sababu pale anapata kila kitu.
Yeah.
Ametoka labda Diamond anamnyonya, lebo inambana, kitu gani?
Okay.
Utagundua kuna tatizo pia.
Yeah, na ndio maana anasema kwamba ingekuwa ni kama amani amani kama wanavyoisema, tungeona pande zote mbili wameandikiana kutakiana kila laheri, kama ambavyo ilikuwa kwa Rayvanny. Kwa Rayvanny kweli ilikuwa ni peaceful na ilionekana hivyo. Rayvanny aliandika na wote wakaja comment pale kina Diamond nani kila laheri, unajua. Akatengeneza mpaka video alivyoanza safari kuingia WCB. Unakumbuka hiyo mambo? Anaaga vizuri na akaendeleza mahusiano yake na Diamond, anafanya kazi kama kawaida. Lakini why kwa Mbosso ambaye alikuwa anaonekana kama mtoto wa Diamond? Unajua mapenzi ya Diamond kwa Rayvanny na mapenzi ya Diamond kwa Mbosso, unaona kabisa Diamond alikuwa anampenda sana Mbosso.
Mbosso na Mondi, I say.
Yaani unaona kabisa ni ile yani mtu na brother wake, yani unanifahamu vizuri.
Yule mzee yule.
Hiyo kitu imekuwepo. Of course tumesikia kuna rumors ambazo zilikuwepo kwamba kuna msuguano ambao ulikuwepo katika wasanii wa lebo.
Yaani sio bosi, kuna mtu mwingine.
Msanii kutoka kwenye lebo hiyo hiyo, ushaelewa, zimekuwepo hizo. So nawaza labda inawezekana zina ukweli kiasi cha kwamba Mondi naye akasema okay, no, unajua nenda mdogo wangu jitegemee, haina noma. Lakini yeye hana kinyongo, ila tu kuna ile maumivu kwamba da bado nampenda huyu dogo, ushanielewa vizuri.
Moyo wa umma.
So najua inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo hata Mbosso naye labda hakuwa amepanga kutoka sasa hivi. Kwa hiyo unajua mmeachana, lakini bado kila mtu anatamani wangeendelea kufanya kazi pamoja na vitu kama hivyo.
Unaamini anachokisema Chris, pengine kuna
Na no, unajua inaweza kuwa ni moja ya sababu. Inaweza ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu wanasema kuna inavyosemekana kuna moja ya msanii kwamba amekuwa mwiba kwa Mbosso mpaka kuna baadhi ya vitu vikawa haviende sawa, si ndio?
Yeah.
Na sitaki kuamini kama Mbosso mtoto wa kiume ambaye ana akili zake timamu, ambaye ana majukumu ya kifamilia, ambaye ana fame kubwa, ambaye anajua biashara ya muziki. Mimi niseme kweli, Chris na Esco, si ndio? Sisi ni watafutaji. Kwenye mazingira ya utafutaji unaweza ukaishi kwenye cycle ambayo kila mmoja ana tabia yake, si ndio? Yaani kuna mtu ambaye labda anaweza akakuonea wivu, Kwa sababu tunatofautiana namna ambavyo tuna move hata kama tuko kwenye kampuni moja, si ndio? Tunatofautiana namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametubariki, iwe ni kipaji, iwe ni namna ambavyo unatengeneza fedha ama namna tunavyojiongeza, si ndio? Na kuna watu ambao ukiachana kwamba kuna mtu anaweza kana wivu, kuna mtu ambaye anaweza kana ku appreciate, ama kuna tabia tu tofauti tofauti ambazo kila mmoja anaweza kuwa nazo kwenye gang fulani ambayo inahusika at the company kutengeneza fedha. Ukisema kwamba uruhusu moyo wako ama akili yako iwe affected na mazingira kama hayo ama watu wa namna hiyo, basi itakuwa ni ngumu kufanya kazi kwenye kampuni yoyote, kwa sababu at the end of the day, as long as unajua kitu ambacho unakifanya, namna gani ambavyo unaishi kimkataba, namna gani ambavyo unaishi kwa makubaliano ya kazi, namna ambavyo inapaswa kufanyika, hata kama kuna baadhi ya vitu vinaweza kukuvuruga, ukishindwa ku maintain ni ngumu sana popote pale unapoenda kuweza kufanya hivyo. So mimi sitaki kuamini kama Mbosso mtu ambaye ni mzima, ambaye ana watoto wangapi yule jamaa?
Yule kazaazaa sana yule.
Zaidi ya wawili, ngoja niseme zaidi ya wawili, si ndio?
Watatu wanne hivi.
Ambaye yani sitaki kujua kwamba ana akili ya kitoto kwamba alitumia hisia ama hasira kufanya haya maamuzi. Naamini ni mpango ambao aliofanya tangu muda. Siwezi nikasema kwamba naipa nafasi sana eti kwamba kuna mtu labda alikuwa anamwekea kizingiti tofauti na ile treatment aliyokuwa anaipata kwenye lebo tangu mwanzo, upande wa masuala ya kikazi, uwekezaji, uachaji wa kazi na kadhalika, mpaka sasa hivi haya mambo ambayo yameweza kuwa. Kwa sababu siku zote huwa tunasema as long as una kipaji, una nguvu na upo kwenye sehemu ambayo unaweza ukajipusha hata sometimes wewe mwenyewe kulingana na vile ambavyo unajua unapokuwa msanii upo kwenye lebo fulani, ukiachana kwamba unatakiwa kuridhisha kuendana na brand ya lebo, wewe mwenyewe una ndoto zako ambazo unatakiwa kuwa nazo. Unaweza kuwa na ndoto za kumiliki mali, unaweza kuwa na pia una ndoto za kuwa na mileage kubwa sana ya mafanikio ya kimuziki, maybe kuwa namba moja, kuweka rekodi fulani kwenye streams au kupata shows ama gigs fulani ambazo ni kubwa hata mtu yote kwenye lebo hana, si ndio? So mimi hiyo reason naweza kuweka pembeni. Diamond Platnumz namuona kama taasisi and WCB naiona kama
Kabla hujaenda huko, ni kuchangia kitu hapo hapo. Unajua kwenye kampuni mtu kama msanii ili aweze kudeliver mziki mzuri, cha kwanza anahitaji amani ya moyo mwenyewe, kwamba aone mazingira anayofanya kazi ni mazuri, yanamruhusu kurecord,
Amani, amani, yes, yeah. Mazuri.
Kabisa.
kufanya videos, kutoa kazi on time, kuona biashara yake inaenda smooth.
Yeah.
Ikitokea hayapati hayo mazingira, obviously hawezi kuwa na amani ama kuifurahia kazi anayoifanya.
Na moja advantage kwenye muziki, na mimi hapo hapo nikwambie kitu.
Kwa hiyo
Na moja advantage ya muziki, hata kama mazingira hayo hayana amani, hatufanyi muziki kwenye same studio. Tuna nafasi ya kufanya kazi na producers mbalimbali.
Okay, unachokisema ni kweli, kazi zinarekodiwa, lakini kuna namna tu kwamba da bwana huyu asubiri mimi niende sasa hivi mimi.
Same kwenye video production.
Hivyo unanielewa kitu kama hicho? Bosi hapana, huyu asiende niende mimi. Mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ikatokea kuna mfanyakazi mwingine anakuja kumletea uzibi wa hivyo, hawezi kupenda kuendelea kufanya kazi kwenye hiyo kampuni. No, huu ni muda wangu na mimi niache sasa hivi, labda atoe wimbo mmoja.
Yeah.
Mtu labda alikuwa ana plan kutoa nyimbo tatu. Ushanielewa bwana? Unakumbuka alichokisema Harmonize pindi anaondoka? Alisema kwamba label ilimpangia sijui ngoma kwa mwaka ngoma 2 sijui
Kwa mwaka sio anachia kazi mbili, kitu
Ngoma mbili.
3.
kama hicho, yeah.
Na yeye alikuwa anataka kutoa ngoma zaidi ya hizo.
Yeah.
Sasa kama msanii anaona kwamba mbona na gap inakuwa kubwa sana. Kama unakumbuka kuna kipindi mwaka jana Mbosso alikuwa anakaa muda mrefu usikie ametoa kazi yote mpya.
Yeah.
Sasa obviously huwezi ukasema msanii anaweza kuvumilia kwa mazingira kama hayo. So what's the point yeye kuwa msanii? Kwa sababu lazima mashabiki zake, game sasa hivi iko ina mchaka mchaka sana.
Vumilie kwamba maisha mwanaume nivumilie.
Ukiacha kazi kidogo usipotoa, kuna wasanii kilukuki wamekuja wamekupoteza. Kwa lazima ili kumaintain kazi ziwe zinakuja back to back. Kwa hiyo kama hicho kitu akitokea, obviously mimi naweza nikamuelewa. Anaweza akaona kwamba no, siwezi nikaendelea kupambana hapa.
Au
Ni bora nijitegemee niwe huru.
So unaamini katika amani kwamba mazingira ya amani ndo.
Jacob, no. Inawezekana ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu nataka nikuulize kama labda le tuseme hivi lebo inamnyonya, kwa sababu Mbosso anapotoka haendi kufungua lebo, anakwenda tena kuwa chini, anasimamiwa tena na mtu mwingine.
Yeah. Ya usimamizi.
Ah, ndio iko hivyo.
Je,
Yeah.
Sasa
inaonekana labda Simba alikuwa anamnyonya mpaka unatoka kwa Diamond unakwenda kuwa chini ya mtu mwingine, inavyosemekana hizo za chini chini, kwamba anakwenda kusimamiwa na mtu mwingine mwenye pesa vile vile,
Yeah. Tunasikia anamsimamia Chino.
ambaye of course huyo huyo ndio ambaye anakwenda kumsimamia Mbosso.
okay. Kwa kumsimamia
Yaweze kwa tuseme kwamba Wasafi labda mazingira sio mazuri, labda kuna kunyonywa, why aende kwa mtu mwingine?
Tafsiri yake ndio hiyo, kwa sababu iko hivi. Yaani sababu mkubwa ambayo itakufanya uondoke Inatakiwa kafanya kitu tofauti.
Tofauti.
Yaani usiende tena kule ukasimamiwa. Kwa kama umeenda kusimamiwa na mtu mwingine, ina maana ndoto zako na huyu anayekusimamia sasa hivi vimepishana.
Kwamba huku mepishana.
Unaelewa vizuri?
Okay. Esco, wewe hujafurahi Mbosso kuondoka WCB?
Mimi kufurahi
Yaani hujapendezwa na hicho kitendo?
no, kwa sababu kwa hivi nitasema nimependezwa au sijapendezwa endapo labda nitapata kujua sababu ya msingi iliyomfanya atoke Wasafi ni nini, kwa sababu wakati yupo Wasafi sikuona mimi shida. Unajua ukiwa nje huwezi kuona
Yeah.
Shida, yeah.
shida. Mziki unaenda, tuna enjoy ngoma kali kwa Mbosso, videos kali. So ningejua mazingira kwa 100% yaliyomfanya atoke Wasafi, ningekuwa najibu kwenye swali lako sahihi.
Vipi kwa upande wako?
Okay, mimi naweza kusema nimependezwa kwa sababu moja, ameacha room pia wasanii wengine kujulikana, au sio? Kwa sababu yeye ashakuwa mkubwa sasa hivi na ana uwezo wa kufanya kazi akijitegemea.
Kujulikana, yeah.
Issue ni kwamba anakwenda kwa chini ya mtu, ajitegemei.
Ehe, sasa tofauti ni kwamba huku kwa mtu ndio kile ninachokisema. Yeye sasa anaanza kapanga, nataka mwaka huu tutoe ngoma 50. Umenielewa?
Yaani tofauti ni uhuru ambao atakuwa nao.
Uhuru, freedom. Ushanifahamu vizuri. Tofauti na kwenye lebo ina wasanii wengi.
Apange foleni.
Ehe, huwezi ukasema eti wewe unatoa ngoma mwezi huu na mwenzako anatoa ngoma mwezi huu. Kwa sababu lebo pia inahitajika ifanye process za promotion.
Yeah.
Unaelewa? Kwa watu wanaofanya biashara ya muziki, muziki sio tu kupost YouTube umemaliza. Kuna kusambaza ngoma, si ulipima promotion na vitu kibao. Sasa lebo haiwezi kuconcentrate na wasanii wawili kwa wakati mmoja.
Lebo imetangaza inataka watu 6.
Wasanii 6.
Watu sasa kuwasaini na kuwatambulisha inakuwa ni tofauti. Inaweza kawa wasanii 6 lakini akatambulishwa mmoja mmoja mmoja.
Wakasugua miaka 7, miaka 5.
Kwa hiyo ku maintain hiyo kitu inawezekana kwa mwezi mmoja labda wakatoka wasanii, ngoma zikatoka za wasanii wote, lakini hicho kitu kukifanya mara kwa mara ni ngumu. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anaona mimi mbona nina uwezo wa kuandika nyimbo nyingi. Na kiukweli Mbosso ukiangalia tumekuwa tunasema hapa ni miongoni mwa waandishi noma, mtu mwenye melody kali, mwenye uwezo wa kuimba, mwenye uwezo wa kutengeneza hits. Mbosso ni package ya msanii iliyokamilika. Yaani Mbosso swala la kutengeneza hits sio kitu ambacho anaweza kinamuumiza sana kichwa.
Yeah.
Na sijui anapitia vingapi mpaka kuandika, lakini ameprove hilo kwamba hata akisema anakaa kimya kwa mwezi akirudi jiwe, anatoa ngoma zote zinakuwa ni hits. Kwa hiyo mtu kama wewe unafikiri unawezaje kusema kwamba ni mlimit atoe ngoma kadhaa tu kwa kipindi fulani? Naye nadhani anataka hiyo freedom yake.
Hivi
Kwa hiyo naamini sababu kubwa ya kuchomoka ni uhuru pia, kwa sababu anaenda kufanya kitu kile kile ambacho alikuwa anafanywa WCB, kwa maana ya kuwa chini tena ya mtu kusimamiwa. Na sasa hivi inaweza kuwa yeye anamcontrol zaidi huyu mtu tofauti na alivyokuwa WCB, kwa sababu ile ni record label. Huku labda sio label, ni mtu tu kama manager au vipi? Kwamba wewe kazi zangu au ni mwekezaji au sio,
Financer. Huyu jamaa ana finance tu nani.
wewe ni mwekezaji.
mtu amewekeza kwenye talent yangu.
Hivi kwa mnavyoona, mnadhani hatua za Mbosso kwenye muziki wake, kwa sababu tunafahamu Tanzania hapa ameshateka soko, lakini pia Kenya, Mombasa kule, mambo Marwanda huko wapi.
Yeah.
Tunaona Mbosso akiwa katika uongozi wa mtu mwingine anaweza kumpeleka Mbosso zaidi ya hapa alipofika, au anakwenda kumfanya na stuck na kurudi nyuma.
So, sawa. Sasa hapa niseme kwamba ni swala la yeye kumpa muda, kwa sababu nimekuuliza mwanzo kwamba unahisi ni hujafurahishwa ama alichokifanya si sahihi. Kama mwanzo ambavyo nilikwambia, siku zote kwenye kampuni watu huwa wanashindwa tu kuelewa. Kuna kufanya kazi kwa mapenzi ya kazi yako, afu na kuna kufanya kazi kwa mapenzi ya kampuni. Kwenye swala la muziki, sisi mashabiki huwa tunafurahishwa zaidi na kile ambacho tunakiona msanii ana deliver. Yaani wewe unaweza ukafurahia kuona couple ya wasanii fulani, si ndio? And sometimes ikitokea wameachana inakuuma, yani unaona why, mbona hii couple ilikuwa inapendeza, hata kama kila mmoja akianzisha mahusiano yake akaenda huku akaenda huku na huyu, yeye unaona like hii chemistry ilikuwa bado tunaiona, kwa nini? Lakini sasa unakuja kwa watu wenyewe binafsi, kuna vitu ambavyo wao waliona ya kuwa maybe haviko sawa kitabia, kihisia na kila kitu, so wage inatokea hivyo, si ndio? And nilikuwa nazungumzia swala la kufanya kazi kwa mapenzi ya kazi unaoipenda. Yaani wanasema una mapenzi ya kazi yako, alafu kuna ile una mapenzi ya kampuni. Ni vitu viwili tofauti. So zote wewe inashauriwa kwa kijana wote ambaye anafanya kazi, inabidi uwe na mapenzi ya kile unachokifanya. Yaani kama wewe kazi yako ni uzalishaji wa kitu fulani, wewe una mapenzi na kile unachokifanya. Lakini pia si vibaya kuwa na mapenzi na kampuni, lakini ufahamu ya kwamba ukifanya kazi kwa mapenzi ya kampuni kuliko mapenzi ya Kile unachokifanya, ninachozungumzia kile unachokifanya ni kwamba unaangalia maisha yako yakoje, dreams zako ambazo unazo, focus, thamani kila muda unavyopanda, mahitaji ambavyo unapaswa kuyakidhi na kadhalika. Hii ndio sehemu ambayo unaitazamia moja kwa moja, kwa sababu inapokuja kwenye masuala ya mapenzi ya kampuni ni namna ambavyo unatakiwa kufanya ku maintain status ya kampuni, sawa, kukidhi haja za kampuni, kwa sababu mwisho wa siku huwa tunasema unaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kampuni, lakini ikija ikatokea umefariki ama umeondoka, replacement waga zinakuwepo siku zote, as long as ni kampuni ambayo inapaswa kwenda moja kwa moja. Na nasema kwamba unapaswa kuwa na mapenzi ya kazi ambayo unaifanya, yani kitu ambacho unakifanya wewe ukiachana na kampuni, kwa sababu hii inakuja kukupa haiji kukupa maswali sana pale ambapo unaona kuwa okay, maybe mbona sifanikiwi, nimefanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye kampuni, mbona sifanikiwi, mbona naona kuna watu wengine wanakuja baada ya muda mfupi labda wanapandishwa vyeo, au labda baada ya muda mfupi tunaona push ambayo wanapewa ama thamani ambayo wanapewa na kampuni kubwa ukilinganisha na mimi na nini. So ukiwa na mapenzi na kampuni, vitu kama hivyo ni rahisi kukutesa, lakini ukiwa na mapenzi na unachokifanya ni rahisi kuangalia sasa, okay, nimefanya kazi kwa miaka 5 ama miaka 6 kwenye kampuni, imenipa nini? Mimi nimeipa nini? Je, kila mwaka kulingana na value ya kampuni ambavyo inapanda, kwa upande wangu mimi mfukoni nafaidika nini? Hicho ndicho kitu cha muhimu ambacho tunakiangalia kwenye maisha ya kila siku. Yaani kwamba unafanya valuation ya wewe kila mwaka, kila baada ya miaka, kila muda unavyoenda, kila namna ambavyo thamani ya kampuni inavyopanda, wewe pia kuendana na ile thamani. Sasa ukirudi kwenye muziki, hamna kitu ambacho waga kinauma kama kuwa na jina kubwa, alafu msanii ambaye yupo kwenye kampuni huyu ni msanii ambaye analipwa kwa mwezi, si ndio? Kwa sababu yule sisi tunamchukulia kama msanii ambaye yupo kwenye lebo, lakini lebo inamchukulia kama mfanyakazi. Yaani amchukulii kama msanii, inamchukulia kama mfanyakazi, mtu ambaye wanapiga mahesabu, okay, kwa mwezi, kwa mwaka 2024 ama okay, tuseme kwa mwezi Januari umepiga shows ngapi? Umeachia kazi ngapi? Zimeingiza kiasi gani? Okay, kwenye makubaliano ulitakiwa kila mwaka uingize kiasi gani cha fedha? Kuna makubaliano ya kwamba ikiwa haujaingiza kwa kiasi, vipi, kuna makato au kama umeongeza zaidi kuna bonus ambayo utapata na nini? Haya, tuachane na hiyo. Una jina kubwa, umeangalia uwekezaji wako upande wa muziki unakuwa, demand ni kubwa, si ndio? Lakini at the same time wewe unafanya kazi kwenye kampuni ama lebo ambayo kuna msanii ambaye naye pia anafanya kitu kama ambacho unakifanya. Means kama dream zako ni kuja kuwa msanii namba moja, ni ngumu. Kama kuna vitu ambavyo unatamani kuvifanya ama unataka kuvifanya zaidi ya vile ambavyo bosi wako hajavifanya, ni ngumu wewe kuweza kupewa hizo gigs. Sio kama unaelewa. Kuna limitation fulani hivi ambazo lazima tu tutakuwa nazo. Mbosso ana zaidi ya miaka 5 kwenye label ya WCB, si ndio? And sometimes hizi foundations za label ambazo zinakuwa zinaanzishwa waga ipo hivi. Ni rahisi sana kuanzisha lebo ama taasisi ukiwa na watu ambao labda ni age yao ni ndogo, kwa sababu ni rahisi kwa maintain, ni rahisi kwa motivate, ni rahisi kuwatengeneza, lakini pia kuwatengenezea ule ubinafsi ya kwamba hiki ambacho tunakuwa nacho ni cha kwetu, si ndio? Yaani ipo hivyo. Lakini sasa ufahamu pia msanii ambaye unamiliki ni kwamba ni anakuwa, anavyokuwa ana majukumu, ana ukomavu wa akili, ukomavu wa mazingira, majukumu, namna ambavyo, na ubaya zaidi ukiwa na fame. Unajua siku zote kuwa mtu maarufu ni mzigo mkubwa sana, tofauti na vile ambavyo watu wananania, kwa sababu uko pressurized na mashabiki, uko pressurized na masuala ya kifamilia, uko pressurized pia na mazingira ambayo yanakuzunguka. So wewe unaulipia umaarufu kwa muda mrefu sana. Sasa kama kampuni inaona ukuaji wa msanii kila kukicha, si ndio? Msanii anaona valuation ya kampuni inazidi kuwa kubwa, labda yeye katika 100% tuseme anapokea 40% au 30%. Mbosso ambaye kuna kipindi tulikuwa tunaona anapiga shows Dubai, sio akienda Kenya anaona nyomi anajaza. Hamna kitu ambacho kinauma kuona sehemu unaona kuna bibi, mababu, watoto, sio watu wa rika zote wanaimba naye ama wanalia, wana show love, lakini at the same time unakuja kuangalia, okay, ninakuzwa na brand, lakini pia talanta yangu ndio ambayo imeweza kunifanya kuwa hapa, si ndio? Lakini je, thamani ya kile ambacho mimi ninakipata kwa kila mwaka?
Ndio kusema alikuwa haoni thamani anachokifanya.
No.
Ananyonywa yani.
Sizungumzii, ndo nataka sasa nizungumzie katika
Hapo unamaanisha alikuwa ananyonywa.
Nyosha straight usizunguke, wananyonya wanafanya nini?
Kwamba alikuwa ananyonywa.
Sasa ngoja
Yaani vote vizungumza
Mbona unaita politics?
ndo sio kwamba politics.
kwamba alikuwa anyonywa.
Nipe nafasi sasa nizungumze nimalize, si ndio?
Tutakuja kuelewa mpaka sasa hivi tuendelee.
Ndo yani ndo watengeza mazingira kwamba uje ufahamu ya kwamba naweza kusema moja ya kosa ambalo WCB wanalifanya kwa wasanii wao ni kwamba wanawapa gap kubwa sana. Yaani unakuta msanii ana zaidi ya miaka 3 ama 4, afu hata kama deals ambazo anazipata ama uingizaji wa fedha unakuwa ni mkubwa kwenye muziki, kwenye shows, kwenye endorsement, lakini hawaangalii valuation ya msanii moja kwa moja. Yaani, okay, wanaona okay, tuseme labda kuna makubaliano ya malipo, si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku hata kama unafanya kazi, fedha ndio kitu ambacho huwa inaweka pale, si ndio? Okay, kuna asilimia kadhaa ambazo unataka kuzifanya, lakini unakuta kuona unakuja kugundua kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, labda kiasi cha fedha ambacho anakiingiza ni kikubwa, si ndio? Lakini yeye thamani yake haipandi upande wa mfukoni, alafu akiangalia majukumu labda yanazidi kuwa makubwa, akiangalia umri unazidi kusonga, lazima tu mapenzi na lebo lazima ya kukate. Yaani mimi mtazamo wangu, yeah.
Anyway, ni mtazamo wako. Na mimi binafsi siamini hivyo sana.
Hauamini hivyo?
Mimi naamini tu ni labda kwa sababu kimafanikio Mbosso amefanikiwa bwana.
Basi baada ya hapo kaa ufikirie maneno yako.
Kafanikiwa sana.
Anajengea nyumbani, ana maisha yake mengine, like he's good. Au sio?
Chris, unataka kuniambia Mbosso kwenye hii miaka 5 ama 6 au tuseme 7 ambayo amekuwa WCB, ana mambo gani makubwa sana ambayo ukiachana kujenga sio na nini hivyo, kwa sababu hata ukisema kujenga ile nyumba sikuwa ya Motobendi kipindi kile, ile waliojengewa
Ndivyo kama
No, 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 no.
wazazi, au kuna nyingine?
Hiyo ni nyumba nyingine.
Ile ya Motobendi ili
Dogo ana hela mwanangu.
Njoo nikwambie, wewe kitu
Dogo.
kwa yeah.
ambacho hujui, ya Moto Bendi walijengewa wao.
Siniona alimkabidhi
Dogo ana hela, dogo.
Lakini Mbosso akawajengea wazazi
mzazi kipindi
Unajua wale wasanii wale.
wake nyumba yake mwenyewe.
Unajua mengine haya hatuwezi kuongea.
Mbosso ana hela.
Lakini
mimi nafahamu si mpaka ana shamba sio la nini nini sio nini.
hata la shamba tu na iko vizuri.
Mbosso yani kajipanga, yani masuala ya kiuchumi sio kinyonge, yuko vizuri. Ila sasa naona mtu ameona mimi ninachokiwaza, sawa? Kutokana na hiki, I mean, rumors ambazo zimekuwepo, utofauti ambao umekuwepo kati yake na msanii ambaye yuko pale, imekuwa ni shida kwa sababu naona mtu tutafanyaje kazi katika mazingira kama haya, au sio bwana?
Hiyo mimi siamini. I'm telling you. Mimi nakwambia hiyo step kuiamini.
So ni bora akajitegemea afanye maisha yake mengine. Kama Diamond mwenyewe amekiri Mbosso alikuwa yuko radhi kulipa, unatoa wapi hela za kulipa kama una hela?
Ana hela gani?
Si ndio nakwambia? Yaani mimi sitaki kuamini kama masuala haya ambayo anasema.
Angekuwa hana hela, angekuwa pati hela, angepata wapi hela za kulipa? Kama angekuwa ananyonywa, angepata wapi hela za kulipa?
Kwa sababu unajua watu washinda kuelewa.
Au utasema amekopa?
Unajua zile, usikiza.
Yeah.
Unasema 40 kwa 60. Zile 40 ambazo anachukua msanii ni zake yeye. Unajua hii 60 inagawanyika yaani 60 ni Simba achukue peke yake.
Yeah.
Mkiangalia hapo. Sababu labels na watu wengi.
Yeah.
Ya hiyo 60 ambayo anachukua Diamond, kuna watu wapewa watapata fanya nini, lakini wanachukua 40.
Ndio hivyo.
It's fair.
Mbona sawa kabisa.
Kwa hiyo una
It's fair. Kwa sababu nikwambie katika hiyo 60 hawachukui hela ya video kwenye 40 yako.
kwa wazee mnanikataa.
Hawachukui.
Video inagharamikiwa na lebo,
Yeah.
Lebo kila kitu.
Everything.
audio label, promotion label.
Lebo.
Wanafikiri vitu rahisi hivyo. Kwa 60 it's fair enough.
Yaani wewe chukua 40.
40 kwamba
40 ni clean, labda kwenye makato ya kodi si whatever.
Mimi 60 nipe, alafu nafanya kila kitu kwenye muziki
sasa
Kwa mimi sioni kama ni masuala ya unyonywaji.
wako.
kwa hiyo unataka kuniamini kwamba tu hizo uzibe sio na nini ambao zinaelezwa nini ndo chanzo.
Iko hivi, wewe mzimu Jacob, unaona mpaka natumia jina lako la utani. Jacob,
Au ni mzimu.
vitu ambavyo unaweza kuona ni vya kawaida, ila ni vitu ambavyo vinaweza vikaharibu sana.
Alafu kingine.
I like it.
Yeah.
I like it.
Sisi sikia Jacob, sisi wasanii tunakaaga nao sometime kwenye hizi mashow nini.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I know bro. Yeah.
Umeona huyu Mbosso ni mshikaji wake, unaona?
Yeah.
Kuna ile, ukiacha kuna binadamu. Mbosso ana tabia ya kuketch sana.
Yeah.
Ni mtu ni udhaifu wake.
Short temper.
Yaani mtu ambaye anakaa, mbona, ani, mbona, bigi mbona, ani hivyo, mbona, yaani mtu wa hivyo, ni mtu wa hivyo.
Mbona naonewa hivi?
Unajua
Mbona mimi sina ubaya naye, ni nini?
Hebu chukua hiyo, sikiza, hebu fungua bongo wako tuelewe.
sawa. Nani Esco na Chris.
Wewe usitaki kuishi maisha ya kigangster ukafikiri inawezekana kila sehemu.
Sawa. Ngoja nikwambie. Esco na Chris, sawa, ipo hivi. Mimi kwa sasa hivi sijui kama itakuwa ni kauli mbaya, lakini naona hii ni downfall ya WCB.
Ya Mbosso? No.
Iko hivi, ngoja nikwambie.
No. Okay. Toa facts. Kwa ufupi sana tupe facts.
Ile ni lebo ya muziki. Yeah, ipo hivi. Unajua tumekwisha kuona lebo nyingi ambazo zimewahi kuja kwenye muziki na kisha tukaziona zime slow down upande wa wasanii ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Okay, kuna YMCB, YMCMB, sijui kuna Maybach Music, si ndio? Na lebo zingine ambazo tuwe kuona kuwa kuna giant wa muziki kama ile Good Music ya Kanye, kina John Legend, Big Sean, Pusha T na nani. Lakini leo huioni Good Music, leo huioni Young Money, leo huioni Maybach Music.
Nikwambie kitu. Downfall ya WCB.
Ndo ngoja sasa, naomba nimalize.
Labda paka Diamond awe hayupo.
No, sasa okay.
Hayupo.
Yaani hiyo iko hivyo.
Yani iko hivi. Yani mimi ambacho hujanielewa ipo hivi.
Nazungumzia upande wa kuja kuwa na wasanii wakali ambao ni wakubwa kama hao ambao walikuwa nao hapo mwanzo.
Wasanii wakali wakubwa.
Unaona kwa mfano kama okay, Richard Mavoko tayari alikuwa na jina kipindi anaingia, si ndio?
Wewe ulimtegemea Zuchu atafika hapa?
Harmonize, mfano mzuri
Utasema Mbosso atoka ya moto. Haya, Zuchu ulitegemea atafika hapa?
same. Sasa ni ndo maana ndo nachokwambia kwa sasa hivi sanabaki Zuchu na nani na Lava Lava
Na
Lava Lava na
na
D-Voice watatu
Divoice.
Divoice, si ndio?
tu.
Unaweza ukanipa rank ya Divoice tangu kutambulishwa kwake na sasa hivi ukafanya comparison na wasanii waliotoka. Yaani mimi sizungumzii, okay,
Okay.
Namba za D-Voice unafuatilia, unaziona?
iko hivi yeah, anazifuatia. Nasema sasa tofautisha kati ya namba na namna ambavyo
Zikoje? Amziki pesa namba.
kuna sasa kuna maisha ya numbers na maisha ya rotation ya msanii, namna ambavyo hata unaweza ukapiga shows, ukapiga tour, ukafanya nini, tukaona
Mimi namuelewa anachokiongea. Anachokiongea inawezekana Divoice kwenye rotation, yani Divoice hajawa
Yeah, yeah.
mapokezi yako kama msanii mmoja.
mkubwa kama ambavyo wenzake walitambulishwa.
Yeah.
Ni kweli.
Yaani unaweza kufanya,
Lava Lava kabisa ndo tunajua biashara ni kama imestuck, au sio?
yeah, you see?
Inawezekana, lakini fahamu kwamba unajua Divoice inaweza kusema ni kama yule mtu ambaye ameokota dodo kwenye mnazi. Hakuwa na plan ya kutambulishwa Divoice, ilikuwa ni yule mnani yule nani?
Hanstone.
Hanstone.
Understand, yes, understand.
Imagine kama Hanstone angekuwa WCB, hali ingekuwaje?
Yule hatari.
Kwa hiyo WCB ninachotaka ukielewe ni kwamba wanajua talents, wana macho ya kuona
So
Vibaya mno, vibaya mno.
talents. Sema tu hapa katikati upepo ulipita mbaya, ndio hivyo.
ina miaka mingapi WCB sasa hivi?
Miaka mingi siwezi kujikumbuka.
Ina zaidi ya miaka 7, si ndio? Tuseme ina zaidi ya miaka 7, si ndio?
More than miaka 7.
I'm telling you. Sioni kama itakuwa na ukubwa kama huko ambako ilikotoka na huko inakoelekea.
Hii ni kubwa mzee, hii ni, yani ni ngumu.
Hapana, hapana, sio rahisi.
Oh my God.
Yani
Yaani tutamzungumzia Diamond,
Ninachokuambia,
WCB iko hivi, usikiza.
tutamzungumzia Zuchu.
Unajua watu washinda kuelewa. Yaani kwamba Diamond labda anaweza seke nguvu kwa wasanii kwa sasa, labda kama akiangalia ambayo pengine ametokea nyuma kwa wasanii ambao wamemdisappoint na vitu kama hivyo.
yeah.
Kama ataamua yeye aseke nguvu kwa msanii, ila akiamua Diamond ana uwezo kumfanya mtu yote kuwa mkubwa.
Yote akawa star.
Na mimi nakwambiaje?
Imagine kuna tetesi kwamba wanamchukua Aslay.
I'm telling you.
Nisikia sikia lakini sijui.
Sawa, mimi sasa hata kama
Yeah, Mondi of course aliongea hata siku Man City.
Ila akimchukua yule mtoto yule.
Imagine amchukua Aslay. Hatusemi kama ni official, lakini what if anamchukua mtu kama Aslay?
please favors. Please favors.
Wewe unaongea nini wewe Jacob?
WCB ya ilikotoka na inakoelekea. Yaani unaweza ukafanya comparison kwenye mzani hivyo ukasema kwamba
Sasa ile
Haya.
huko inakoelekea ni noma. Ngoja kwanza nikutolea hata mfano.
Kwa sababu ya Mbosso ndo unaamini inaenda kudondoka.
Msanii kama Mbosso. No, no. Yaani moja ya haters kubwa sana. Mbosso kwenye miaka yote ambayo amekuwa kwenye muziki, ukiangalia alikotambulishwa, nguvu ambayo alikuwa nao miaka ya nyuma na namna ambavyo tulikuwa tunaelekea kwa sasa hivi, uwekezaji wa chaji wa ngoma, sijui na hata push ambazo wanapewa, ilikuwa ni tofauti na nyuma, si ndio? Lakini angalia katika muda wote ambao Mbosso amekuwepo kwenye hii game, ni international artist ama ni pure local artist? Kwenye ile lebo ambayo ni kubwa, ni pure local artist.
Pure local artist.
Je, ndoto za Mbosso kwa WCB ilikuwa ni kuwa pure local artist ama kuwa msanii wa kimataifa?
Wewe Jacob, kama unafahamu historia ya Mbosso, usingeuliza swali hilo.
usingeuliza swali hilo swali.
Mbosso alikotokea hata hapa alipofika, anaweza
Why?
Yaani
Sasa ndio nachosema.
akamshukuru Mungu mara 10,000. Ushanielewa?
Ndio, yani sikiza Yesu kuna Chris.
kwanza
Haujanijibu swali langu. Ni pure local artist ama ni international artist?
Sasa ni local artist Mbosso.
Sasa ndoto za Mbosso
Lakini no, unajua unavyosema local, ukumbuke Mbosso anafanya show kwenye nchi za Afrika na anajaza vijiji.
yani na najaza.
Kwa hiyo siwezi kwenye local naomba nifute kauli.
Yaani hiyo haina maana kusema kwamba kwa sababu ni
Ni international artist.
ni international kwenye kupiga shows.
loko basi.
Ni international artist Mbosso.
Kwenye kupiga shows.
Ni international artist.
Of course, yeah.
Sema wewe inategemea unamchukua international katika level gani?
Yeah, of course, yeah.
International artist, yani hata ukienda kupiga show no.
Ni pure local artist, ni international artist?
International, nimechange, sio local.
Oh, okay, unazingatia upande wa shows, kwa international artist unazingatia nini?
International artist. Impact ya muziki wako nje ya mipaka ya nchi yako. Ndio ninachokipima mimi in terms of shows, numbers, au sio bwana?
Yeah.
Kwenye hizo mataifa mengine au vipi? Na ukiangalia Mbosso amekwenda kupiga nchi sijui Mayotte, show Mayotte sijui wapi huko.
Kwani kwa hiyo Jacob una maana kwamba WCB imefeli kumpeleka
Kumpeleka?
Mbosso kwenye muziki wake kwa sababu
International.
Yaani si ndo kwa sababu unajua kwa nini nimesema hivi?
unavyozungumza kwamba dream ya Mbosso ilikuwa ni international, why leo ni local, una maana kwamba wamefeli kama lebo.
Yeah, unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa nini nimemuuliza hivyo Chris? Kwa sababu ukimtazamia Mbosso wa mwaka 2018 kuja, okay, tuseme 2018 17 ndo alitambulishwa. Kwenye miaka hiyo, kwenye ile miaka miwili mitatu ya mwanzo, ndicho kipindi ambacho hata ule ubize si kwa ni Dubai, si ni wapi.
Mbosso 17. Azalale Mungu kwani 17 ile.
Yaani kuna namna fulani hivi, kuna ile nguvu ambayo alikuwa anapewa kiasi kwamba unaona kabisa okay, yani kwa sound ya muziki ambayo amekuja nayo haipo kwenye muziki wa Bongo Flava, si ndio? Kwa matumizi ya lugha, uandishi, si kila kitu. Yani kuna namna fulani ambayo tulikuwa unamtem kabisa huyu ni international artist, ni pure local artist, sawa, ni msanii ambaye ana nguvu na nini, lakini
Kwa wewe sasa hivi ulikuwa unamuonaje mpaka alipofikia? Pure local artist. Mbosso mimi okay sawa, hiyo ni mtazamo wako. Lakini kwa kudadavua kauli yangu ni international artist ila ana nguvu zaidi local.
yeah.
Unanielewa vizuri? International kwa maana kwamba hajawa na impact kubwa, lakini huwezi kusema Mbosso sio international artist. Mbosso kama anaweza kwenda kwenye nchi za Afrika na akajaza watu,
That's a pure local artist.
Akajaza.
huwezi kusema huyu ni local artist man. Au vipi?
Msanii kuwa term kama international artist na mtem katika Shows pekee.
Shows na numbers.
Numbers.
Yeah.
Najua tutabishana sana.
Shows na numbers.
I'm telling you. Lakini mimi
Kwa sababu wewe unamtemu kwa vipi?
Jibu swali langu, ina maana lebo imefeli.
Muulize kwanza.
lebo imefeli kwa sasa hivi.
Wewe unamtemu vipi international artist?
Yaani kama unahisi kwamba WCB itakuwa kubwa kama huku ilikotoka na huku inakoelekea,
Hii ni tena, yani iko hivi, kufa kwa WCB, yani
sio kufa. Yaani inamaanisha kwamba ile yale makali ambayo ilikuwa nao
Anguko.
anguko, si ndo anguko?
sio katika anguko. Inamaanisha yale makali ambayo
Kwamba itakuwa haifanyi vizuri kama lebo.
100% mame.
Ni Mondi mwenye kuamua tu.
Sikabaki okay, Diamond ni number one artist anafanya vizuri, sikia.
Njoo nikwambie ninachokiamini.
Diamond ni anafanya vizuri, Zuchu anafanya vizuri.
Kwa sababu ukiwa unazungumzia WCB umtaje na Diamond naye yuko chini ya WCB.
Yeah, ndo nasema. Yaani sawa, ni kama sasa hivi useme Drake na Ovo. Wewe unamsanii, unamfahamu msanii wote wa Ovo?
Anyway, kwa sababu nafuatilia muziki nitakupatia majina.
Yaani kwa sababu Diamond atabaki kuwa Diamond, Zuchu atabaki kuwa Zuchu, kuna The Voice.
Yeah.
Lakini angalia hii thamani ya lebo ya wasanii ambao wamekwisha kuondoka, sawa, na nguvu ambao watakuja kuitumia kuwapata wasanii ambao wanaweza kuendana na mfumo, watakavyowatengeneza, watakavyowapa promo na mazingira ya muziki. Kwa sasa hivi unajua kuna competition kubwa. Sasa hivi, zamani kuna mazingira ambayo tulitengenezewa tukaamini ya kwamba ili msanii aweze kufanya makubwa inabidi yeye kwenye lebo. Si unaona kitu ambacho kwa sasa hivi watu wafikiri hizo. Ndio maana umeona kuna muda Jay Melody kaja katisha, Marioo amekuja
Lebo zimekuja ngapi ndugu yangu?
Mimi nikusaidie kitu
ametisha.
Lebo zimekuja ngapi?
kimoja Jacob. Sawa, nikusaidie kitu kimoja Jacob. Wewe labda unashindwa kutofautisha ni kwamba WCB imeweza kuwatengeneza wasanii ambao unaona wakiondoka wanakuwa wakubwa. Lakini kumbuka walienda wakiwa hamna kitu. Ushanielewa vizuri?
Na ndio
Mpaka nisikilize, mpaka unaona wanatoka leo unahisi kama kuna pengo linabaki. Tafsiri yake ni kwamba WCB wamefanya kazi kubwa kuwatengeneza hawa wasanii, ukaona ni wakubwa, mpaka leo wanaondoka unaona kama kuna gap linabaki.
Kubwa sana. Kazi kubwa sana. Na amini kwamba, sikizeni, amini kwamba Mbosso si ametoka WCB, ana kazi kubwa sana.
Yeah.
tulikuwa tunazungumzia upande walipotoka.
Kwamba ya ku maintain.
Kuendelea hapo hapo kafika.
Anyway, kwangu mimi naamini Mbosso ataweza ku maintain kwa sababu ya kwanza na talent na anaweza kudeliver muziki mzuri.
Ila ana kazi kubwa sana.
Kazi atakapo nayo kwa maana ya kwamba tayari sasa hivi anaanza kujitegemea, njia za kupromote show ni vitu ambavyo anafanya mwenyewe.
Pure.
Ila naamini ataweza, au sio?
Oh
Lakini kwa WCB ikiamua kumsimamisha msanii
yeah.
Kwani huyu anasema swala international?
mkubwa ina uwezo.
Kwani Bongo hapo kuna wasanii ngapi international? Maana unasema Mbosso sio international. Bongo kuna wasanii wangapi international? Tanzania.
Niambie unatumia kigezo gani cha kumuona huyu msanii ni international?
Hapa nyumbani.
No, iko hivyo.
Usizunguke, usiseme iko hivyo, usianze siasa.
Ndio nataka
Nipe tu vigezo. Una msanii ili awe international wako wewe.
msanii kuwa termed international ni namna kazi ambavyo zina penetrate kwenye mataifa kadhaa, namna ambavyo anapata
In terms of what? In terms of what? Unapimaje penetration?
Penetration ni tunazungumzia sasa kazi zenyewe, streams, numbers, shows, tunazungumzia gigs, yani like endorsements kubwa maybe za unakumbuka kama kipengele Diamond, si unaona mabelea ama yani makampuni ambayo nje na okay, tunazungumzia stop it.
Numbers. Ndio hicho shows. Okay. Haya. Sawa. Wasanii wangapi Tanzania wana hizo endorsements kubwa nje
So ngoja sasa nimalize. Yeah, ndo nasema sasa.
Mabelea.
zaidi ya Diamond?
Yeah, ndo nasema sasa. Aya, ukiachana hiyo sometimes hizi shows kubwa tunasema Afro Nations na nini.
Pale pale ni show na numbers. Yaani hata zunguke ni show na numbers.
Yeah, si ndio? Ukiachana hiyo tuzo pia, ushiriki wa tuzo kubwa, unaona sometimes kushiriki na hata kutuza.
Mbosso hajatajwa kwenye international awards.
Yumo.
Si sasa wazee, mimi nitapiga mtu makofi mimi.
Wewe unataka kila mtu awe Burna Boy au sio? No, haiwezi kuwa hivyo.
No, yani
Rema.
by the time WCB tutengenezea mazingira kwamba kila msanii ambaye atakayetoka pale ni international artist.
Ayra Starr.
Sio kama unafahamu.
Labda mimi nikusaidie.
And that's why zamani ilikuwa tuna
Usikiza, sema tuwapongeze Jacob kwa nature mziki wetu na jamaa walivyopambana kuwatengeneza wa vijana.
lakini
Sio mchezo. Haikuwa rahisi.
Mzee tuwapongeze.
Esco na Chris, mimi nasema kabisa sawa. WCB ni moja ya lebo kubwa kwa kutokea Afrika Mashariki ambayo ina alama, yani tuseme kama ni muhuri ama jeraha kwenye mwili wa mtu itabaki milele. Kwa namna ambavyo imekuwa na impact kwenye industry ya muziki, kuanzia sound ya muziki, namna ambavyo wameiheshimisha Afrika Mashariki, impact ya wasanii wakubwa ambao wametoka pale na kutuonesha kwamba wameweza kusimama wao kama wao. Na mfahamu kabisa kila kitu waga kina mwanzo na mwisho wake.
Jamaa amekazania kwenye mwisho.
Yaani mimi bado nasimama pale pale.
Yaani alafu
Kila kitu kina mwanzo na mwisho wake.
Wewe vipi wewe?
wewe waomba Mungu, yaani wewe
Trust me man.
Mwamba kashika shoka.
maombi yako wewe ni kwamba kitu kiwe kushnei.
Yaani sijasema upande wa Kushner.
Tas
Kwa sababu kama sasa hivi hata ukiangalia sio lebo gani okay, kwa Afrika kwa sasa hivi lebo gani kubwa Afrika?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wasanii Tanzania wameisha? Maana anguko lao ni kwamba watakosa wasanii wakali.
Kweli watakosa wasanii.
Watapata wasanii, watu wa promote. So umesema msanii wote anaweza kuona nini? Hilo lipo wazi.
Hata wewe ukiwa chini ya Diamond utakuwa star.
Ndio nasema. Yaani lipo wazi, inawezekana kwa sababu wana nguvu, promotion, uwekezaji, sio kila kitu kinawezekana. Lakini kuniambia kuipata ile cream Ya wasanii ambao waliwatengeneza katika mazingira ambayo hakukuwa na competition kubwa kama sasa hivi. Hakukuwa na competition ya kwamba msanii anaweza akafanya makubwa kama Mario ambaye hategemei label sio na nini.
Zuchu, nimekuuliza Zuchu amekuja kipindi gani? Zuchu amekuja kipindi competition ipo haipo?
Ilikuwa ni 2019, 2020 kipindi anakuja.
Ipo. Ipo ndo kuna utitiri wa wasanii.
Kwa moto kumewaka.
Advantage ya Zuchu pia ni msanii wa kike ambao huko hakukuwa na competition kubwa. Mbona mnabisha wazee?
Sasa ukisema hivyo Zuchu ashindani na wanawake tu.
Ndio sasa ndio nasema
Wanawake yani
Mpaka wanaume
sasa
anashindana na wanaume wote.
wenyewe.
tension always ina rise kutokana kwamba ukiangalia
Mzee, mimi ninachokiamini ukiwa na talent, kwani kuna wasanii wangapi wanatusua na hawana lebo?
kwa
Au wanaotuambiaje?
Wengi sana.
okay, mnataka kuniambia kwamba
WCB ina resources zote.
Na kila kitu.
Ina studio, wanaweza kutengeneza video kali. Kuna wasanii wanatoboa hawatoki kwenye lebo zote kali.
Yeah.
Tuna mifano hai ya wasanii.
Of course.
wazee
Wanawezaje kutoka afu WCB shindwa
Hapo issue.
mimi nakwambia
kutengeneza msanii mwingine mkali?
Kila kitu kina mwanzo.
okay. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Yaani wewe kama unahisi kwamba kwa sasa hivi kwamba eti kuna wonders kubwa kwa sababu hata kama akija kumtengeneza msanii watatengeneza msanii ambaye okay atafanya vizuri Afrika Mashariki na nini.
Ukimaanisha
Yaani kama vile ambavyo tumekwisha kuzoea kitu ambacho kwa sasa hivi haitakuwa na vitisho kama ilivyokuwa zamani.
kwani kuna ubaya gani wakatoa msanii ambaye atafanya poa East Africa na Afrika ya Kati huko muda mrefu?
Lava Lava ametambulishwa kipindi gani? Lava Lava yuko wapi sasa hivi?
Sasa toa sikatoa.
Eh? Yaani ndio nasema wao watatengeneza wasanii wakali. Ile inawezekana bahati mbaya kuna wasanii wengine watawatengeneza hawatakuwa
Kwa sasa hivi
Yeah.
wakubwa kihivyo.
Inatokea.
Lakini uweze ukasema eti hawatakuja kutengeneza wasanii wakali. No.
wewe mbona unielewi? Mimi sijasema msanii mkali. Yaani nimekwambia kwamba
Kwamba wasanii wenye majina wenye level za hao waliondoka wataweza bwana.
lebo
Kwanza lebo
si tupo as long as tupo hai.
Tuombe uhai.
ambazo tunajua hawawezi ni hizo ambazo zimekuja zikatoa wasanii kama hakuna lebo. Lakini WCB tayari mizizi
Yeah.
Sio rahisi.
imeshatengenezwa.
Ukiona hivyo labda Diamond kaamua ku give up kusaidia watu.
Labda amue tu.
Yeah.
Yaani kama alivyosema huyu, labda Simba amue mwenyewe tu, bwana
No, wazee. Yaani unajua mfano mzuri
Yeah.
sasa hivi mimi sitaki masuala hayo.
unajua WCB imekwisha kutengenezewa mazingira kwamba hata kama wasipoweka push kubwa msanii, si ndio? As long as ni brand kubwa ambayo inajieleza, ni brand ambayo inajiuza yenyewe. Msanii wote ambaye ataenda pale atatambulishwa, atafanya vizuri in terms of numbers, sijui kila kitu, hata shows ndani na nini. Ni kitu ambacho kimekwisha kuna nini? Kitu ambacho pia kwa zamani, kwa sasa hivi pia msanii yote sio lazima akifanya kwenye lebo. Yaani mtu akipata mtu ambaye anaweza kumpush na nini, talanta ipo, uwekezaji wa video, audio na kila kitu kinawezekana. Lakini huwezi kufanya comparison ya mzani wa WCB wa sasa hivi na tunakoelekea na kule ambako unatoka. Upande wa thamani,
Okay, tunaheshimu mawazo yako.
Ziko sababu nyingi.
upande wa thamani
Sikia, zipo sababu nyingi. Unajua ukiangalia nguvu ambayo Simba aliiweka kipindi Rayvanny na Harmonize wametoka, kuna muda alistop, unajua.
Sio nguvu ambayo anawekeza kwa wasanii wa sasa hivi kwa sababu yeye mwenyewe pia ana mambo mengi ya kufanya.
Alipush sana. Unaelewa? Labda tu yeye mwenyewe alipush sana kipindi kile.
Huyu anachotaka kutofautisha kipindi cha hawa wasanii na wataja wanavyotambulishwa, kulikuwa kuna mikiki mikiki babu. Ushaelewa, matukio yaishi, mambo ni mengi.
Yeah, sana sana.
Kwa hiyo ulikuwa unaona kwenye rotation wanakuwepo kila siku kwa sababu Diamond alikuwa hana uwekezaji mwingine zaidi ya hao.
Yeah. Zaidi ya yeye.
Ushanielewa vizuri? Sasa hivi ana media, ana ma betting sijui na nini.
Yeah. Yeah.
Huwezi kupata muda, lazima unajua. Lakini haimaanishi kwamba
Kuna namna.
kwa mnakubaliana na mimi au
eti no, wewe unazungumzia mazingira yale makelele, lakini haimaanishi kwamba eti hawezi kuzalisha wasanii wakubwa.
Sasa hiyo labda kwa mazingira.
Ndio maana nimekutolea mfano Zuchu kazaliwa kipindi hicho akasema mwanamke.
Anaweza.
Lakini mwanamke anakuja haji kushindana na wanawake tu kwenye game, kuna wanaume pia.
sasa Chris, unajua nimekuja kugundua kuna ukubwa na kuna umaarufu. Zuchu ni msanii mkubwa ndio. Je, career yake inazidi kupanda? Tumaini niwewe kuuliza hili swali.
Hiyo ni discussion nyingine.
Inapanda, niliwahi kukuuliza inazidi kupanda ama ipo sasa?
Lakini kwa walipomfikisha Zuchu, Zuchu ni miongoni mwa A-list artist fanya
Ni hatari. Zuchu ni hatari.
Okay, poa,
Zuchu ni
masiara.
tuachie hapo.
hatari babu.
Lakini ndo nasema kwamba graph yake inapanda au ipo
Oya, yule ni hatari babu.
Hiyo sasa ni discussion ya siku
imestuck.
Sikiza.
nyingine.
Ama
Kuna factors sio ya leo.
Sasa unaona sasa. Yaani ndo nakwambia, yaani kama utasema kwamba sio ya leo saa kuna factors na nini, ndo ufahamu
Kwanza tukubaliane, Zuchu amemtengeneza amekuwa giant, unakubali?
ni iko hivyo. Yeah, lakini ndo nakwambia
Basi. Haya masuala ya kupanda kushuka,
yeye
hiyo graph inapanda.
hiyo ni another
mwenyewe sasa
Hiyo
discussion.
na mziki wake.
graph inapanda.
Hiyo ni discussion nyingine.
The Voice graph inapanda.
Kwa Divoice ya tushaongea, Lava Lava Chali.
Lava Lava.
Divoice bado mambo
Aya, Diamond kwa mwaka anachia kazi ngapi?
tabishana mpaka kesho wewe.
Aya, ndo nauliza kwa sababu kwa mwaka
Ngojea. Huyo D Voice muona wa kawaida huyo.
sio kawaida, ni msanii mzuri.
Wewe muona wa kawaida si ndio?
Yaani msanii mzuri.
Lakini mkiweka namba hapo na wasanii ambao hapo kwenye lebo ya WCB wengi anawapita.
Na namba sio kubwa. Namba ni kitu ambacho kinachangia kwenye ukubwa.
Sasa na yeye D Voice kawaacha wengi kwenye namba.
Yeah. Kwa sababu kuna kupay ads, sio kuna kufanya, tunafahamu mazingira.
Yupo kila siku. Wakitoa list pale yupo.
Sawa.
So tuambie una mtazamo gani? Manake najua discussion hii ni kubwa sana.
Hata maliza hapo.
Tutaenjoy sana na wewe pia uki jump in kwenye hii discussion.
Just tuambie unachokiona. Ila sisi tunasema tunamuisha all the best Mbosso, and I hope tutakuwa naye hapa siku moja kwa ajili ya interview.
Yeah.
Mbosso ni miongoni mwa wasanii wenye talent kubwa sana.
Yeah. Sana.
I'm telling you.
Binafsi yangu sijajua nyie, mimi naamini ataweza kumaintain, ataendelea kutoa mangoma makali, ataendelea kufanya makubwa kwa sababu ya tunaamini pia anaweza akatafuta mwekezaji, na kwa tetesi
Mimi nimefurahi sana. Yaani mimi nimefurahi sana. Yeah man.
Wewe unafurahi nini?
ambazo tulizonazo
Nimefurahi kwa sababu huu ni muda ambao anaenda kutuonesha kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya WCB ni muda ambao kutuonesha kwamba anaweza kukifanya nje ya WCB na maybe akakifanya kwa ukubwa na kwa uhuru zaidi ambao alikuwa anauhitaji.
sasa hivi ni muda wa kuflex. Yeah.
Sijui.
Tuambie hapo chini, recap is back. Tutaendelea kuonana tena kwenye episode zingine. Of course kuna show nyingine inakuja soon. Na tutakutambulisha hapa hapa SnS. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap.